Guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo nitaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuosha nywele mara baada ya kuweka dawa ili ziwe salama, zenye afya na zisikatike. Hapa ndipo wengi huharibu nywele zao wakifanya makosa madogo bila mwongozo sahihi. Kama umewahi kujiuliza kwa nini nywele zako zinakatika, zinakuwa dhaifu na zinakauka mara tu baada ya kuweka dawa, basi video hii ni kwa ajili yako. Nitakuonyesha kila hatua kwa undani ili usije ukaharibu nywele zako tena. Tunaanza. Ukishaweka dawa na kukaa dakika chache, utashika nywele zako kuangalia kama zimelainika, yaani kama zimekolea. Ukiona dawa imeanza kujitenga kama mafuta au kichwa kimeanza kuwasha, basi nywele zako zinakuwa tayari kwa kuoshwa. Usiache dawa muda mrefu sana, utaungua. Pia nywele zitalainika kupita kiasi na zitapoteza ubora wake. Unatakiwa kuondoa dawa kwa maji ya uvuguvugu. Hii ni hatua ya kwanza. Unatakiwa ufungue mabutu yako na uanze kumwagia maji huku ukisugua ili dawa itoke yote. Kwa kuwa unatumia maji ya uvuguvugu itakuwa rahisi zaidi. Utasugua taratibu kuhakikisha unaondoa dawa yote, kisha utakuwa unasuuza kwa maji yako. Ukiruka hatua hii au ukiosha juu juu, dawa huendelea kuingia kwenye nywele zako na kusababisha kuungua au kukatika. Hakikisha unasugua sana pande zote hadi mbele ili kuitoa dawa yote. Na kwenye kusugua huo unatumia vidole vyako, yani gandamiza vidole zaidi kwenye ngozi ya kichwa ili utoe dawa sana. Kisha utamwagia maji yako vizuri kwenye nywele ili kuondoa ile dawa yote. Hatua ya pili ni kutumia neutralizing shampoo. Hapa ndipo pana siri ya nywele zako kubaki salama. Neutralizing shampoo husaidia kumaliza nguvu ya dawa iliyobaki, kurudisha usawa wa pH ya nywele, kuzuia nywele zisikatike na kuungua baada ya dawa. Ukiosha kwa mara ya kwanza, povu halitatoka jingi. Hiyo ni ishara kwamba bado kuna dawa imebaki. Usisahau kuweka shampoo na kwa mbele unavyokuwa unaosha. Ukiwa unaweka shampoo yako hakikisha unasugua sana nywele zako, yani shampoo iingie kwenye nywele sana, iondoe ile dawa yote. Utaweka na shampoo kwa mbele ili kuondoa mabaki yote ya dawa yaliyobaki. Kisha utaendelea kusugua ili na penyewe uondoe dawa. Usisahau kusugua sana, yani unapokuwa unasugua ndio unakuwa